Wanahusiana katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Nachukua fursa hii kama Waislamu wenzangu kuwahusia kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndani ya Qur'ani, ndani ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, yapo maelekezo mengi katika kuhusiana na kumcha Allah tabaraka wa taala. Moja ya hayo pale Mwenyezi Mungu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi ambao mna sifa ya imani, mcheni Mwenyezi Mungu na mzungumze maneno ya sawasawa. Matokeo yake au faida yake kumcha Mwenyezi Mungu na kuzungumza maneno ya sawasawa, Mwenyezi Mungu akasema yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawatengenezeeni matendo yenu au kazi zenu na shughuli zenu, lakini wayaghfir lakum dhunubakum, atawasamehe madhambi yenu. Waman yuti llaha wa rasulahu, yeyote anayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, bila shaka amefaulu faulu ambako ni kuzuri mno. Baada ya kuzungumzia kumcha Mwenyezi Mungu kwa muda huu mfupi, tutakumbushana kuhusiana na sura fupi miongoni mwa sura za Qur'an. Kuna sura inaitwa Suratul Asr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal Asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Hii ni sura fupi lakini ina ujumbe mzito, ujumbe ambao ni muhimu, ujumbe bora kwa Waislamu. Alimamu Shafi'i rahimahullah alipoisoma sura hii na akaifahamu, alisema maneno maarufu. Alisema, lau ma anzala Allahu fi hadhihi al-umma illa hadhihi sura lakafathum. Sema lau Mwenyezi Mungu angeteremsha kwa umma huu sura hii moja tu, lakafathum, ingewatosha, kwa sababu ina ujumbe mzuri, ni sura bora, ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Ndani yake kuna mambo kadhaa ndani ya hii sura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaianza sura hii kwa kuapa au kwa kiapo. Wal asr, anaapa kwa zama, anaapa kwa wakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake yeye yajuzu an yaksima bima shaa min makhluqati, kwake yeye kama Mwenyezi Mungu anaruhusiwa kuapa kwa kiumbe yeyote katika viumbe vyake, lakini hairuhusiwi kwa kiumbe mwanadamu na kiumbe mwingine jini kuapa kwa moja ya viumbe katika viumbe wa Mwenyezi Mungu. Anayetaka kuapa basi ape kwa jina la Mwenyezi Mungu au kwa sifa miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu ameifungua aya hii kwa kiapo, wal asr, anaapa kwa zama. Kwa nini ameapa kwa zama? Ameapa kwa zama kwa sababu ya kitakachofuatia huko mbele. Kuna jawabu al-qasam huko, itakuja jawabu al-qasam. Kwa nini ameapa? Unaposema wallahi, tunasubiria kitu. Huwezi kusema tu wallahi unyamaze. Wallahi nini? Kesho nitasafiri, kesho nitakuja, Tutakutana wallahi jambo fulani mbele. Mwenyezi Mungu ameapa wal asri, kwa wakati. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya umuhimu wa wakati. Waarabu wanasema alwaqtu kasayfi, wakati ni kama upanga, illa mtaqtahu yaqta'u, utakukata wewe kama hukutumia vizuri. Anaishi ndani ya hizi zama, ndani ya huu wakati, anaishi ndani ya muda huu, na ndani ya muda huo au wakati huo atatekeleza majukumu mbalimbali. Katika majukumu hayo ni ambayo atakayesemwa baada ya kiapo hichi. Hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu akatumia neno hili wal asri kuapia ambacho anachokusudia kukisema huko mbele. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya inayofuatia, innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo ndani ya hasara. Kuna misisitizo miwili imetumika kwenye aya moja. Inna, wanasema harfu taukidi, inaonyesha msisitizo fulani, hakika. Lakini pia kuna lamul qasam, hakika mwanadamu bila shaka wallahi yupo ndani ya hasara. Mwanadamu yeyote bila kujalisha alikuwa ni mtume, alikuwa ni sahaba, ni alim katika ulama, wote wapo ndani ya hasara. Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo ndani ya hasara. Waarabu wao wanasema al hapa al-insan inaitwa lil istighraq al-jinsi, inamchukua mwanadamu yeyote kuanzia wa mwanzo hadi wa mwisho, lakini hasa wanakusudiwa wa umma huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakika mwanadamu yupo ndani ya hasara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwajumuisha wote kwenye hasara akawaondoa watu wenye sifa fulani, wenye sifa hizo ambazo zitatajwa kwenye aya hizo zinazofuatia, hao wanaondoka kwenye hiyo hasara. Akasema illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wameamini. Hii ni sifa ya kwanza, illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wameamini. Al-imanu manake nini? Al-imanu ni qawlu bil lisan wa i'tiqadu bil qalbi wa amalu bil jawarih, kutamka kwa ulimi, nakiri ndani ya moyo wako, lakini ukafanyia kazi kwa matendo kile ulichokitamka, kile kilichoko moyoni ambacho ni imani. Illa alladhina amanu, isipokuwa wenye sifa ya kwanza ya imani. Imani kama alivyotoa taarifu inajumuisha mambo matatu: qaulun wa amalun wa i'tiqadun. Imani bila matendo haina faida yoyote, lakini matendo bila kutamka pia hayana faida yoyote. Ukisoma katika vitabu vya aqida vya itikadi, wanasema Ibilisi ana imani, anaamini uwepo Mwenyezi Mungu, lakini imani ile haiwezi kumsaidia. Kwa nini? Kwa sababu haina matendo mazuri. Illa alladhina amanu, sifa ya kwanza walioamini. Hii ni sifa ya kwanza, al-iman. Wa amilu salihat, sifa ya pili, wakatenda matendo mazuri. Baada ya kuamini wakatenda matendo mazuri. Wa amalu bil jawari, fanyia kazi kwa matendo kile ambacho umekiamini, kumwamini Mwenyezi Mungu na mengineyo.
Katika imani. Waamilu salihati, wakatenda matendo mazuri. Matendo haya mazuri ni lazima yawe na masharti mawili. Sharti la kwanza ni lazima yaendane na alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyofanya na wewe ufanye hivyo hivyo. Hili ni sharti la kwanza. Ni sharti la pili, al-ikhlas, uwe na ikhlas, yawe safi, umemkusudia Mwenyezi Mungu. Yawe matendo mazuri, umemkusudia Mwenyezi Mungu. Kwa maana ya kwamba unaweza ukafanya ibada ambayo imekamilisha kila kitu, umemfuata Mtume kama alivyofundisha, lakini huna ikhlasi na Mwenyezi Mungu, una riaa, unajionyesha, unataka usemwe, usifiwe. Matendo haya yameshakosha sharti moja la ikhlas. Kwa sifa ya pili ambayo inamtoa mwanadamu kwenye hasara ni utendaji wa matendo mazuri baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya tatu, watawasau bilhaqi, wakahusiana katika haki. Wakahusiana katika haki kwa maana amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, wakaamrishana mema wakakatazana mabaya, maovu. Na huu ni msingi mkubwa au ni sababu kubwa imeufanya umma huu wa Mtume Muhammad kuwa bora, sifa ya amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Mwenyezi Mungu anatuambia kuntum khaira umma ukhrijat linnas, mmekuwa ni umma bora ulioletwa kwa wanadamu, kwa watu, mmekuwa umma bora. Kwa nini tumekuwa bora? Mwenyezi Mungu akatoa sababu, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrishana mema na mnakatazana maovu. Hii ndio iliyotufanya sisi tuwe bora. Watuminuna billahi, na muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Mwenyezi Mungu akatwambia waltakun minkum umma, lipatikane miongoni mwenu kundi, kikundi, kazi yake ta'muruna bil ma'ruf, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, wanaamrisha mema na wanakataza mabaya. Wa ulaika humul muflihun, hao ndio wanaofaulu. Kwa kazi ya kuamrisha mema ni kazi nzuri, ni kazi ya mitume, ni kazi ya wasomi mbalimbali wa dini, ni jukumu ambalo Mwenyezi Mungu ametubebesha umma huu, na ndiyo tofauti kubwa ya umma huu na umma zilizotangulia kwenye kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Lu'ina alladhina kafaru ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walilaaniwa waliokuwa kabla yetu kupitia ulimi wa Isa ibn Maryam. Kwa nini? Walikuwa hawaamrishani mema, hawakatazani mabaya. Mmoja akimwona mwenzie anafanya jambo anamnyamazia. Adhabu ilipokuja ikawaenea wote. Umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ameupendelea akaufanya ni bora kwa sababu wana sifa ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Lakini hii amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ni lazima iwepo elimu. Mwenyezi Mungu akatwambia, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini na sisi natuhusu, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani.
Sema ewe Muhammad, hii ndio njia yangu ya Uislamu, hii ndio njia yangu. Ad'u ila Allah, nalingania kwenda kwa Mwenyezi Mungu, na walingania kulitangaza jina la Mwenyezi Mungu kwenda kwa Mwenyezi Mungu, ala basira, kwa uoni, kwa elimu. Elimu lazima iwepo. Kwa hiyo hapa tunapata faida kwamba kusoma ni lazima ili uweze kuwafikishia na wenzio. Balighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu japo aya moja. Liyablughi shahidu minkumul ghaib, aliyepo amfikishie ambaye hakuwepo. Waltakum minkum umma, ni baada ya kuwa na elimu. Fa'lam annahu la ilaha illa hu, fa'lam, tambua, ni elimu, lazima uwe na elimu. Talabul ilmi faridha, kutafuta elimu ni faradhi ala kulli muslimin wa muslima, kwa kila muislamu wa kike na wa kiume. Kwa hiyo amru bil ma'ruf mtaji wake mkubwa ni elimu, lakini elimu yenyewe iwe ni elimu ambayo ni sahihi. Mtume anatuambia tambueni kwamba hii dini, hii elimu ni dini, basi angalieni sehemu ambako mnachukua elimu yenu. Sio kwa kila mtu, sio kila mahali unafaa kwenda kusoma. La, lazima uangalie sehemu gani ya kusoma ili upate elimu sahihi. Vinginevyo kusoma sehemu ambazo hazikueleweka.